Mili ya watu 6 kati ya 7 waliokufa kwa ajali iliyosababishwa na lori kugonga HIACE na Coaster wilaya ya Karagwe yatambuliwa na ndugu na kuagwa kwa ajili ya mazishi. Ajali hiyo ilitokea Desemba 3 mwaka 2023 na kusababisha vifo vya watu 7 na majeruhi 9 kunusurika kifo katika maeneo ya kijiji cha Kihanga wilaya ya Karagwe baada ya lori aina ya Scania lililokuwa limebeba mizigo kugonga magari mawili ya abiria Toyota Hiace na Coaster yaliyokuwa yamepaki maeneo ya Belia kwa ajili ya ukaguzi wa maofisa wa idara ya uhamiaji. Mili hiyo imeagwa katika maeneo ya kituo cha afya Kayanga wilaya ya Karagwe ilipokuwa inahifadhiwa, huku mwili mmoja ukiwa bado haujatambuliwa. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Karagwe Happiness Msanga ametaja majina ya watu watano tu kati ya 7 waliotambuliwa na kupoteza maisha kuwa ni Rumanyika Charles mwenye umri wa miaka 25 mwanaume, Theresia Sebastian mwenye umri wa miaka 64 mwanamke, Amadi Alfredi mwenye umri wa miaka 3 ni mtoto, Milembe Ezironi mtoto mwenye umri wa miezi 6, Martha Deo Msambi mwanamke mwenye umri wa miaka 23. Mkuu wa wilaya ya Karagwe Julius Laizer amesema serikali imechangia upatikanaji wa majeneza ya kuhifadhi miili yote 7 na ubani wa shilingi 450,000 kwa kila familia iliyopatwa na msiba uliotokana na ajali hiyo. Aidha, Laizer amekiri kuwa ajali nyingi zimetokea katika wilaya hiyo ya Karagwe na nyingi zinasababishwa na uzembe wa madereva, hivyo ameliagiza jeshi la polisi kutovumilia yoyote anayeendesha chombo cha moto na kuvunja sheria, hivyo kuwachukulia hatua bila huruma. Laizer ameongeza kuwa kati ya waliopoteza maisha wapo raia watatu, mama na watoto wawili raia wa Uganda, pamoja na mwili mwingine mmoja wa mwanaume raia wa Rwanda.
Na ndugu zao. Na hapa tunaiaga leo miili mitano. Mwili mwingine utachukuliwa kesho na ndugu zao kwa ajili ya kwenda kuzika. Mwili mmoja bado haujatambuliwa. Tunaendelea na taratibu na kutangazia umma pia, kama kuna ambaye hajamuona ndugu yake aweze kwenda kumuona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo unafahamu, kwa hapa tuna miili mitano. Miili mitatu ni ya familia moja, kwa maana ya mama na watoto wake wawili, na huyo mama na watoto wake wawili pia ni mtoto wa mkuu wetu wa shule ya sekondari Nyakasimbe,
Na alikuwa ametoka kumzika mama yake.
na walikuwa wanatoka msibani Ngara kumzika bibi yao, kwa maana ya mama ya huyo mwalimu, wakapatwa na mauti hiyo jana. Lakini pia kuna wengine hao wawili ambao walikuwa wanaenda kwenye shughuli zao za kawaida Bukoba. Lakini tunaamini yote ni mipango ya Mungu na kila jambo huwa linatokea kwa wakati wake ambao Mungu amepanga. Sisi kama binadamu hatuwezi kuzuia, kinachotupasa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba atuongezee nguvu na imani katika kipindi hiki kigumu. Nguvu na imani katika kipindi hiki kigumu. Waliotambuliwa ni marehemu Rumanyika Charles ana miaka 25, huyu ni wa kiume. Kuna Theresia Sebastian, ni mwanamke ana miaka 65. Kuna Amanda Alfred, naye ni mwanamke, ni mtoto wa miaka 3. Lakini pia kuna Milembe Zion, naye ni mtoto wa miezi 8 wa jinsia ya kike. Lakini pia kuna Martha Deo Msambi ambaye naye ni mwanamke mwenye miaka 23. Hawa ndio ambao tunawaaga leo, na mmoja yupo kule mochwari kutokana na hali ya miili ilivyo, na wao hawasafirishi leo. Imeshauriwa bora ubaki mochwari, kesho ndugu zake watakavyomchukua mchukue moja kwa moja badala ya kumleta leo hapa tena na kumrudisha kule. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla tujaendelea na ratiba yetu, naomba kwanza tumkaribishe shehe wa wilaya aweze kutufanyia maombi au dua kabla ya kuendelea na zoezi au ratiba inayofuata. Shehe, karibu.
Amen. Bismillahir Rahmanir Rahim.